Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, ni siku na wakati mwingine tena kwa uwezo wake Maulana nikaribishe katika kipindi cha Fahari ya Umma. Kama ilivyo ada, kipindi hiki tunakuwa ndani ya studio za Mahaasin TV ama tunakuwa nje. Leo tuko nje ya studio za Mahaasin TV na tupo katika ofisi za Mamlaka ya Kitambulisho cha Taifa NIDA wilaya ya Nyamagana, na mwenyeji wangu hapa ni afisa msajili wa NIDA mkoa wa Mwanza Rafael Manase. Yako mengi ambayo tutakayoenda kuzungumza, kubwa zaidi tutaangalia namna ambavyo zoezi hili linavyoendelea. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, piga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japan, pamoja naye ndugu yangu Salmin Abu Hudhaifa. Tufuatane hadi tamati kuweza kujua kile ambacho kimetuleta hapa katika ofisi za mamlaka, katika ofisi za NIDA mkoa wa Mwanza katika wilaya hii ya Nyamagana.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق.
Mahaasin.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kama ambavyo nimeweza kukutambulisha hapo awali, tuko katika ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoa wa Mwanza, lakini katika upande wa wilaya ya Nyamagana, na ninaye afisa msajili wa mkoa wa Mwanza ndugu yangu Rafael Manase ambaye yako mengi tutakayoenda kuzungumza naye. Kubwa zaidi tutaweza kuangalia namna ambavyo mfumo mzima ama utaratibu mzima hadi mtu anahakikisha anapata kitambulisho chake cha taifa. Kama ambavyo unafahamu, kitambulisho hiki kina faida nyingi ama kina mambo mengi ambayo yanafanya. Habari za majukumu ndio.
Salama tu ndugu yangu.
Habari za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kitambulisho cha taifa na shughuli zingine zinaendelea.
Ni nzuri, tunashukuru Mungu pamoja kwamba tunakutana na changamoto za hapa na pale, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kuzikabili.
Naam. Labda tuanze kutazama hali ikoje sasa hivi, mwitikio wa wananchi, namna jinsi ya kuja kupata namba yao pamoja na kitambulisho kwa ujumla.
Mwitikio wa wananchi ni mkubwa, ni mkubwa na ni mkubwa kweli kweli, kwa sababu kila mahali na kama ambavyo awali ishazoeleka, haikuzoeleka kwamba sasa hivi mifumo mingi ambayo iko hapa nchini, aidha ile ya kiserikali au hata ile ambayo sio ya kiserikali, yote inazungumza kupitia kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hakuna huduma yote ya msingi ambayo mwananchi anaweza kaipata bila kuwa na ama kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Kwa hiyo baada ya wananchi kulisikia hilo, wamekuwa wakihamasika siku hadi siku ili kuweza kufanya usajili, na wale ambao usajili ushakamilika wanaendelea kupewa namba zao na vitambulisho vyao vile vile. Lakini pia wanaendelea, kwa wale ambao kama kuna sehemu wamekwama, wanaendelea kufika ofisini kwetu ili sisi na wao tuweze kushirikiana kukwamua yale maeneo ambayo maombi yao yalikuwa yameshakwama.
Kwa mwananchi ambaye yuko nyumbani sasa hivi hajafika NIDA hapa na hajui hata utaratibu ukoje, labda mtu gani anapaswa kufika hapa?
Asante sana. Niseme tu kwamba mtu yote ambaye umri wake ni kuanzia miaka 18 ambaye anaishi nchini Tanzania ni lazima asajiliwe. Anaweza kawa ni raia ama si raia, lakini ni lazima asajiliwe na atambulike. Kwa maana hiyo basi, anaweza mtu huyo kama bado hajasajiliwa, anachotakiwa kufanya ni kufika kuanzia serikali za mitaa, pale kuna fomu zetu ambazo zipo, lakini kama bado atakosa anaweza kufika ofisi za NIDA, lazima apate fomu. Kwa hiyo anaweza kaangalia yeye wapi ambapo ni rahisi kufika kati ya mwenyekiti wa mtaa ama ofisi za NIDA zilipo, achukue fomu. Ni raia ama si raia, atapewa fomu kulingana na hadhi yake ilivyo. Atachukua fomu ambayo fomu inajaza kwa wino mweusi. Kishajaza ile fomu ataenda kwa
Inajazwa kwa wino mweusi, kwa maana kwamba hapaswi kutumia kalamu nyingine isipokuwa kalamu yenye wino mweusi.
Yes. Kuna sababu zake za msingi kwa nini tunaambia watu wajaze kwa wino mweusi.
Tutakuja kuzifahamu baadaye.
Asante sana. Kwa akishajaza ile fomu, anatoka kwenda kwa mwenyekiti wake. Mwenyekiti anamgongea muhuri.
Akitoka pale kwa mwenyekiti, kabla hajatoka kwa mwenyekiti atakuwa apewe pia barua ya utambulisho, ambayo barua lengo kubwa kupewa barua ya utambulisho ni pale lazima aende nayo uhamiaji. Lakini akitoka kwa mwenyekiti aende ofisi ya kata, pia atasainiwa na kugongewa muhuri. Kwa anatoka pamoja na viambata vyote alivyo navyo, lakini cha lazima pia ambacho atakao nacho ni ile barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wake ambayo anaenda nayo uhamiaji. Anapoenda uhamiaji anakuwa na ile barua pamoja na nyaraka zingine zote alizonazo za kumtambulisha yeye. Kwa hiyo ashatoka uhamiaji
Mm. Labda mfano tusaidie hapo ndugu Manase, kwa mtazamaji kumrahisishia nakala zipi ambazo anahitajika kwenda nazo uhamiaji?
ndio. Ndio. Nakala zitakazo nazo uhamiaji ni hizo hizo ambazo pia atakuja nazo hapa. Kuna cheti cha kuzaliwa, kuna cheti cha darasa la 7, kuna kama ni ambaye mzazi wake tayari ana kitambulisho cha taifa, pia anapaswa kuwa na vitambulisho vya taifa vya wazazi, ama cha mama au cha baba. Pia passport ya kusafiria kama anayo, kuna leseni ya udereva, kuna kama ana leseni obvious anakuwa na TIN number. TIN number pia atakuwa awe nayo, anakuwa awe na kadi ya mpiga kura, atakiwa kama ni Mzanzibari mkazi awe na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, awe na mfuko kama ana mfuko wa jamii wote anaokatwa mafao, lakini pia kama ana vyeti kwa wale waliofanikiwa kufika kidato cha 4 na cha 6, basi anakuja na vile vyeti vya shule, vile vya matokeo. Hivyo nafikiri ni hivyo kwa ujumla.
Kwa maana ziweze kumsaidia kumtambulisha yeye.
Ndio, akiwa na hivi vitu vingi kwa namna hiyo, hata uhamiaji hasumbuliwi sana, lakini hata akija hapa kwetu inatupa imani ya kushughulikia haraka maombi yake. Ndio. Lakini kuna wengine ambao vitu hivi ninavyosema alikuwa hawana.
Mm.
Inatokea mtu kweli hana, lakini kama hana, kwa wazee huwa tunaweza kuwapa fomu namba 7 ambayo hata kwenye viti zipo, fomu namba 7 anaijaza.
Ndio.
Lakini kwa vijana huwa tunasisitiza lazima sana atafute cheti cha kuzaliwa afu ndo aje. Lakini pia kuna vyeti vingine ambavyo huwa tunavipokea japo sio vya lazima sana, lakini vinatusaidia kujua hadhi ya huyu mtu. Kwa Mkristo huwa anakuja na cheti cha ubatizo. Sawa, atakuja na cheti cha ubatizo. Muislamu anakuja na cheti cha faraki. Ni hivyo.
Na sasa kwa mtu pindi atakapokuwa tayari amepata hizo, ameenda uhamiaji, nadhani kuna maelezo ambayo inatakiwa ya kujazwa ya muhimu sana katika ile fomu. Labda changamoto ipi katika ile fomu mnaipata, wapi, sehemu gani ambayo watu wanakosea sana unahitaji kuifanyia msisitizo?
Asante. Kwanza kwenye majina. Kwenye majina kumekuwa changamoto kubwa, kwa sababu hata sasa hivi watu wengi wanatafuta, unapoelekeza watu watumie labda simu kujua majina yao hawayakumbuki.
Ndio.
Lakini pia hata anapokuwa anajaza, watu wanajaza tu anavyojisikia yeye. Kwa hiyo ukuta mtu amekuja amejaza fomu, majina aliyojaza kwenye fomu yanatofautiana na majina yaliyo kwenye kadi ya mpiga kura, yanatofautiana na majina ambayo yako kwenye cheti cha kuzaliwa, yanatofautiana na majina aliyosomea. Sawa. So unajaribu kumuuliza mwingine akwambia wakati anazaliwa labda alizaliwa upande wa umama, baba alikuwa amemkataa. Kwa hiyo akapewa majina ya mjomba. Baadaye akawa anasoma, mzazi akamchukua. Baadaye anasoma akawa anatumia majina ya baba. Sasa kama ni mwanamke labda sasa baada ya kumaliza ameolewa, akakuja kutumia majina ya mume wake. Sasa kuti anakuwa na majina zaidi ya moja. Imekuwa changamoto kubwa.
Na tusaidie sasa hapo, jina gani ambalo linahitajika liandikwe katika hizi fomu?
Sisi hatumpangii mwananchi majina ya kutumia, ila tushashauriana naye kwamba majina gani ambayo sasa yeye anaamua kuyatumia. Sasa na ana nyaraka nyingi na kila nyaraka na majina yake. Huyu mtu lazima atengeneze affidavit au deed poll kuonyesha kwamba sasa natakiwa kutumia majina haya. Kwa huyu mtu hakwepi kwanza kwenda kisheria kwa wakili au mahakamani, ila una deed poll au affidavit ambayo inaonyesha kwamba alikuwa na majina yote haya, na kwenye affidavit zile yale majina mengine huwa yanaandikwa, asha kutumia jina hili, akatumia jina hili, akatumia jina hili, lakini kwa sasa tumie kwa majina haya.
Mm.
Yale ambayo ameamua yeye kuyatumia ndio haya ambayo tunapenda yao kwenye fomu, na ndio haya ambayo tungependa tukimtengenezea kitambulisho yatokee hayo.
Na tuendelee, kingine muhimu katika fomu?
Kingine muhimu katika fomu ni makazi. Wananchi kuna shida moja ambayo wanayo. Anaweza kuwa yuko Mwanza leo kwa shughuli zake za kiuchumi na anatafuta maisha tuseme.
Ndio.
Sasa yeye huyu mtu anajua kabisa yeye si mwenyeji wa Mwanza moja kwa moja. Kwa sasa hivi anakuambia sasa hivi nakaa Mwanza, labda Nyamagana, nakaa Nyamagana, nakaa Mkolani hivyo. Makazi ya kudumu anakuandikia hapa hapa, kati kimsingi sio makazi yake ya kudumu hapa. Huyu mtu amepanga, kama amepanga kwa nini haya makazi yake ya kudumu? Ambacho watu wanasisitiza watu, makazi yao ya kudumu wajaze kule kwao.
Mm. Walikozaliwa.
Yes, kule kwao ambako either wamezaliwa au ambako familia yake ipo. Sawa, ndio haya ambayo yatakuwa ya makazi ya kudumu. Sasa mtu anachanganya. Kule mtu yuko hapa afu kisha anasema mimi narudi Mbeya kwetu. Lakini ukimwangalia kwenye fomu amekujazia makazi anapoishi sasa ni Mkolani. Makazi ya kudumu kaandika Mkolani. Alafu kumbe sio mtu, yani moja kwa moja sio mtu wa hapa, atahama kurudi kwao. Kwa hiyo tuwasisitiza sana wananchi, Kwenye makazi ya kudumu wajaze kwao, japo wengi pia hawakufahamu kwao, ndio maana wanakwepa hilo.
Labda tusaidie hapo. Inawezekana ikawa mimi nimezaliwa Mwanza, ndio, lakini wazazi wangu wao wamezaliwa sehemu nyingine mbali na Mwanza.
Ndio. Ndio.
Mimi nyumbani kwangu ni wapi? Kule ambako wamezaliwa wazazi wangu ama ambako nimezaliwa mimi?
Uzuri wa Tanzania unaweza kuishi popote provided huvunji sheria.
Ndio.
Mimi leo niko Mwanza kwa sababu ni kazi, ni ya kazi. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, si ndio? Lakini pia naweza kama nimejenga Morogoro. Kama nimejenga Morogoro, mimi nikaamua nikisha staff naenda kuishi Morogoro. Kwa makazi yangu ya kudumu naweza kaandika Morogoro. Pamoja na kwamba nimezaliwa Mbeya, sasa hivi niko Mwanza. Kwa hiyo mtu wewe unaamua, ukishaamua mimi nimejenga hapa Mwanza, unaweza kaandika hivyo, sikuzuii. Hiyo haya ndio makazi yangu ya kudumu. Lakini lengo letu kubwa la awali lilikuwa makazi yako ya kudumu ni kule ambako babu na nani wamezikwa. Mfano kuna baadhi ya makabila ambayo akishafariki lazima akazikwe kule kwao, lazima. Yapo, nafikiri na wewe unayafahamu.
Ndio.
Nisingependa kuyasema, lakini yapo kwamba mtu akifa lazima akazikwe kule.
Ndio, ndio.
Sasa tungependa kule ambako babu na nani wamezikwa, basi na wewe andika ndio makazi yako kudumu kule. Au kwa watumishi ukute anakuwa anaajiriwa, anaandika kwenye makazi ya kudumu, anataja kule kwao kabisa, ambako ikitokea labda amefariki au ni likizo anaenda kule. Basi yale ndio ambayo ilikuwa malengo yetu makubwa, mwananchi atuambie yale ndio makazi yake ya kudumu.
Naam, hiyo ni issue ya makazi. Kuna kingine ambacho unahitaji kukikazia na kukiongezea katika ujazaji wa fomu?
Ndio. Pia wananchi hawajui mipaka yao. Yaani nataka kusema kwamba eneo analokaa hajui, yani kwamba panaitwaje. Na wengine hata wenyeviti wao hawafahamiani nao. Kwa hiyo unakuta unajua anaweza kaa anakaa eneo hili kutoka pale alipo hatua mbili tu kuna ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini ile ofisi ya serikali ya mtaa sio eneo lake. Tukupe tu mfano mdogo. Unakuwa unaenda na barabara ya kwenda Magu kutokea mjini.
Ndio. Ndio.
Ile barabara ya Buzuruga inatenganisha wilaya mbili. Sawa?
Ilemela na Nyamagana.
Nyakato, yes, yeah. Sasa kuna mwananchi ambaye anaweza kaa na kabla national upande wa Nyakato. Pale ofisi kama ya Mandu ilipo ni rahisi mwananchi ana akatoka kule akaja kuunga muhuri Mandu.
Ndio. Mandu.
Alafu akaondoka na fomu yake kwenda Buswelu kusajiliwa, atarudishwa kwa ambaye sio mkazi wa huko.
Huyu ni anatakiwa ndio ofisi ya Nyamagana.
Yes. Sasa hivyo kwa hata wananchi yani kusema anaokaa hajui mipaka yake inaishia wapi. Mwananchi anatoka anakotoka anakuja hapa ofisini kwangu, unaangalia fomu ni Ilemela. Sasa tunamwambia atoke hapa aende Ilemela, anaanza kugomba, lakini kagongewa muhuri, yeye mwenyewe kaandika anakaa Ilemela. Kwa hiyo nayo imekuwa changamoto kwa wananchi. Yeye anapojisikia tu akiamka kutokana labda na urahisi wa usafiri, mimi sinakaa hapa, ngoja tu niende Mkolani. Lakini mimi siwezi kumsajili mtu ambaye ni mkazi wa Mkolani. Kwa hiyo pia makazi wananchi wanayojua, wao wanajua anakaa eneo gani, ili mwisho wa siku aondoe usumbufu, kwa sababu kimsingi ni usumbufu utoke Nyakato uje hapa, alafu nikurudishe hapa kwamba nenda Buswelu.
Kwa maana muhimu hapo mwananchi atakiwa afahamu anakaa wilaya gani.
Wapi?
Kwa maana
Yes, kwa mwenyekiti wake atamwambia. Alafu mwenyekiti wake atamwambia kwa sababu unakaa hapa, wewe kutoka hapa uende ofisi fulani ukasajiliwe.
sawa.
Yes.
Naam. Umeweza kutuambia hapo sehemu ambazo umehitaji kuzikazia wananchi kuzitolea macho ama tunaweza kusema kuziwekea umakini. Mwananchi akishajaza sasa hii fomu anairudisha kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, analeta moja kwa moja NIDA hapa ama wapi anaipeleka?
Asante. Kwa sababu nishasema anaanzia kwa mwenyekiti. Akishagonga muhuri akapewa barua, kisha malizana na mwenyekiti. Na pia kaenda kwa mtendaji wa kata hivyo hivyo. Akishatoka uhamiaji, ina maana pale kishakamilisha maeneo ya wadau wote wale ambao tutafanya nao kazi.
Ndio.
Kwa anakuja moja kwa moja kwenye ofisi za NIDA. Akishafika ofisi za NIDA, na sisi pia huwa tunakagua zile fomu. Je, zinakidhi vigezo vile ambavyo sisi tunapaswa kuifanyia kazi? Kama ishakidhi vigezo anasajiliwa. Lakini kama havikidhi vigezo, sasa tunamwambia kuna sehemu uliruka. Pamoja na hivyo tunakusajili, lakini ondoka tena na fomu yako. Kakamilisha, fisha kamilika, mtume hata mtu yote atuletee, kwa sababu wewe tumesha kupiga picha, tushachukua alama za vidole na wewe uko busy, huwezi kurudi tena. Kwa hiyo mtume mtu yoyote atuletee fomu ofisini. Ikifika ofisini au tuchukue fomu, mteja kaja nayo imeshakamilika, akishapiga picha akaondoka, fomu inachukuliwa, tunaiskani kwa maana kuingiza kwenye mfumo.
Kwa maana akishajaza fomu, hatua inayofuata ni hatua ya upigaji wa picha.
Ni kupiga picha, anapiga picha, ana saini ya electronic na tunachukua alama za vidole. Kama anavyo vyote 10 vya mkononi, tunachukua vyote vidole 10 vya mkononi. Baada ya hapo anakuwa anaambiwa asubiri kwa muda gani. Lakini pia na kwenye vidole kumekuwa na changamoto.
Nilikuwa nataka tuzungumze hapo. Anakuja sasa akashamaliza fomu, anakuja sasa NIDA kuleta fomu kwa ajili ya picha na nini. Hebu tuletee picha sasa, anatakiwa aje vipi huyu mwananchi?
Asante. Kwanza mavazi. Asante sana kwa kunikumbusha.
Mtu anapokuja kupiga picha kuna mavazi ambayo lazima ayavae. Simaanishi avae suti au nini. Kuna baadhi ya mavazi ambayo huwa hatuhitaji sana mtu kuyavaa. Shati jeupe, sawa, au gauni au nguo yote ambayo ni nyeupe huku juu. Kwa nini tunaikataa? Kuta tunaotumia huwa ni mweupe. Kwa hiyo ukimpiga mtu picha ambaye amevaa nguo nyeupe na huku nyuma ni kweupe, ile maana kitaonekana kichwa na shingo ni kama vile anaogelea. Huu muonekano wa chini utakuwa hauonekani. Kwa hiyo kuna hiyo nguo nyeupe, kuna pink, kuna kijivu, hizo rangi huwa hatuwezi entertain. Lakini vile vile jezi yoyote ile hatutaki mtu avae. Nguo yoyote ya chama hatupendi mtu avae, au uniform au
Jezi kwa maana hizi uniform za timu za mpira ama jezi ya, kwa sababu kuna wengine wana jezi zao za vyama, tukiacha vyama vya siasa, vyama vingine hivi,
hapana, hatuhitaji. Kwa sababu kitambulisho, kwa sababu ama mengine baadaye yataisha. Wewe ulikuwa mwanachama, ulikuwa sijui wewe ni yaani baadaye huwa vinaisha. Tunahitaji tu muonekano wako wa kawaida bila kujali labda wewe ni kamanda au ni nani, hapana. Kwa kama kuna uniform ambazo unavaa ofisini, sisi hizo uniform huwa hatupigi picha. Unapiga picha ukuwe kwenye muonekano wako wa kawaida, nguo ambayo ni ya kawaida, ambayo mtu akiona picha yako hawezi kujaji kwamba wewe ni nani. Sawa? Kwa ni hivyo. Kwa kama ni sare hapana, kama ni uniform hapana, kama ni jezi hapana. Uvae tu nguo hiyo casual, yani nguo ya kawaida ndio utakao tukusajili.
kwa maana sare yoyote ile iwe ya jeshi iwe ya nini haihitajiki katika.
Hapana, mtu avae tu kawaida. Lakini ukawaida wake isiwe rangi hizo nilizozisema. Yes.
Na moja ya changamoto nimeweza kusikia mtu anakuja anaskani vidole vina labda inatokea hii inasababishwa na nini?
Asante. Mtangazaji, kuna mteja anakuja, baadhi unakuta baadhi ya vidole havisomi. Achilia mbali yule ambaye hana vidole kabisa. Mtu ambaye hana kidole ni kesi nyingine. Mfumo umeshatengenezwa ili kuweza ku accommodate. Lakini mtu mwingine ana vidole vyote 10 lakini vina shida. Kwa mfano kuna kina dada ambao wanapaka sana ina. Ukipaka ina hizi contour huwa zinamezwa, hazionekani. Lakini pia kuna shughuli za kila siku ambazo watu wanazifanya. Kama huku kanda ya Ziwa kuna watu wanapata sana samaki mara kwa mara, si ndio? Kuna mafundi ujenzi wanaocheza na simenti. Kuna wavuta sigara na mazingira mengine mengi. Hawa watu wamepelekea kontua zao nyingi ziharibike. Kwa hiyo zilikuwa hazisomi. Kwa kama wakati tunamsajili huyo mtu vikapungua vidole 6 katika vile ambavyo tunavihitaji, tunaweza tukamwambia aje siku nyingine. Kwa sababu hizi kontua mtu asiyofanya shughuli fulani kwa muda fulani huwa zinarudi. Kwa hiyo leo kama tumeshindwa kupata taarifa, kupata vidole tunavihitaji sisi, tunaweza tukamrudisha.
Kwa maana
Ama wengine ambao tunaona kuna aina, kuna mafuta anaweza kapaka, kanawa vizuri, akirudi vidole vinasoma, kisha tunamaliza. Tushamaliza hapo basi mwananchi anaondoka.
na tuzungumzie hatua za usajili. Umeweza kutuambia hapo namna ambavyo mwananchi anahitajika afike na nini. Tunapitia hatua gani za usajili hadi mwananchi anapata kitambulisho chake?
Okay, hatua ya kwanza tumesema ni ya kujaza fomu.
Ndio.
Hatua ya pili ni ya yeye kufika ofisi za NIDA kusajiliwa, kwa maana ya kupigwa picha kama nilivyosema, kuchukua alama za vidole na kusaini. Baada ya hapo anaweza kuwa akaondoka. Tunategemea na kwa hali ya sasa hivi ya kasi iliyopo ya uzalishaji na uchakataji wa taarifa, wiki moja ama mbili, huyu mtu anaweza kupata namba. Maana cha kwanza kutoka ni namba. Kwa sababu na namba ndio inakuwa na uhitaji mkubwa, kwa sababu mfumo wote ukishapata namba anaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo tunamshauri mteja baada ya wiki kupita au anajaribu kutumia simu yake kuangalia kama namba yake imeshatoka. Sawa. Kwa hatua ni hizo tu. Ya kwanza ni ya kujaza fomu na kwenda huko niliposema, ya pili ni kuja kupiga picha, ya tatu ni yeye kuanza kufuatilia taarifa zake kwa kupitia simu yake ya mkononi au kuja ofisini moja kwa moja kuona kama namba imetoka ama la.
Naam, fomu bila shaka ina vipengele vingi ambavyo vinahitajika mwananchi kujaza ili aweze kupata namba yake kama ambavyo umeweza kutuambia, ambako baadaye utakuja kutuambia namna gani ya kuipata hiyo namba. Kipi ambacho anatakiwa akizingatie sana anapokuwa anajaza ili kuweza kupata namba kupitia njia ya simu?
Yaani kimsingi vile vipengele viko 71 kwenye fomu, viko 71. Kimsingi zaidi vipengele 61 mpaka 62 vinamhusu yeye mwenyewe. Kimsingi itakuwa vijaze. Sawa? Kwa mfano sehemu ya kwanza inamhusu yeye mwenyewe, taarifa za mwombaji, majina yake matatu, jina la kwanza, la pili, la tatu, wengine majina manne, kama na majina mengine, namba yake ya simu, tarehe aliyozaliwa, kama ni jinsia yake pale inaandikwa, lakini pia kama ameajiriwa, amejiajiri, alafu pia mwajiri wake ni nani, shule ya msingi aliyosoma, kasoma kwa wilaya gani, kama hizo mwaka gani. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Sehemu ya pili, wazazi wake, sio walezi, wazazi waliomlea. Sababu kuna wengine mtu alielewa babake hamjui, lakini tunahitaji kupata taarifa za babake mzazi, majina matatu, alizaliwa wapi kwa maana ya nchi. Lakini pia kuna wengine ambao wana bahati wanajua miaka waliozaliwa wazazi. Kwa tunawaomba tuandikie tarehe, mwezi na mwaka, atakuwa ajaze. Hapa hapana ulazima, lakini kama nafahamu ajaze. Na mama ni hivyo hivyo, majina matatu ya mama, amezaliwa wapi kwa maana ya nchi. Pale tuandike mkoa, nchi aliyozaliwa. Pia na yeye tarehe, mwezi na mwaka aliozaliwa. Sehemu ya tatu ni yeye mwenyewe mwombaji sasa. Uraia wako wewe wa aina gani? Utaulizwa umezaliwa nchi gani, mkoa, wilaya na kata. Kisha pale chini kuna vipengele vitatu. Uraia wako ni wa kuzaliwa, ni wa kurithi ama wa kujiandikisha. Mtu aliyezaliwa ni uraia ambao kidogo kwenye uraia kutoa maelekezo anaweza katoa kwa ufupi. Mtu anasema mimi ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Yeye mwenyewe labda ni raia kule kuzaliwa, pia wazazi wake pia ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Niongee hivyo. Mwingine uraia wake ni wa kurithi. Huyu ambaye uraia wake wa kurithi kuna vitu viwili. Ama wazazi wake hawakuwa Tanzania, walikuwa ni wa Tanzania, lakini yeye wakati anazaliwa hakuzaliwa Tanzania. Kwa mfano baba na mama walikuwa wanafanya kazi Kenya, tuchukulie mfano huo. Huyu mwombaji alizaliwa Kenya. Sawa? Kabla hajafika miaka 18, huyu mwombaji alikuwa na uraia wa nchi hizi mbili.
Mbili.
Ule wa kuzaliwa ambao ni wa Kenya, ule wa kurithi ambao ni wazazi wake. Lakini nchi yetu haitambui uraia wa nchi mbili. Tunatambua uraia wa nchi hii moja. Kwa sheria inamtaka huyu mwombaji akishafika miaka 18 adenounce, akatae, akane uraia mmojawapo. Kama ataamua kuwa ni raia wa Tanzania wakati amezaliwa Kenya, wazazi wake ni wa Tanzania, kwa maana kwamba ni raia wa Tanzania kwa kurithi, karithi uraia wa wazazi. Na kama ataamua kuwa Mkenya, atakuwa Mkenya, ni raia wa Kenya kwa kuzaliwa. Baada ya kukamilisha kipengele. Na kama ni mtu ambaye uraia wake ni wa kujiandikisha, ana vipengele vyake viwili pale. Sawa? Anafahamu kuna sehemu imeandikwa DN, ni neno la Kifaransa. Alafu wananchi hapa wanachanganya sana, unajua tulikosea. Mtu anafika pale anaandika Mkristo au Muislamu. Ile DN haimaanishi dini. Ni neno la Kifaransa kama nilivyosema, dozi ya namba, ni namba ya faili analopewa mtu ambaye uraia wake ni wa kuandikishwa. Kwa kila akishapata uraia kuandikishwa anapewa faili yake na kuandika uhamiaji. Lakini pia anapata namba ya kuandikishwa. Ndio maana kutepa kunakuwa na ile DN afu kunakuwa namba ya kuandikishwa. Kwa hiyo sasa niseme kwa raia ambaye yeye ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, hivi vipengele viwili havimuhusu. Hivi yes.
Naam, vipengele vipi ambavyo hatakiwi kabisa kuvigusa katika hii fomu?
Kwa mfano kama yeye ni raia wa kuzaliwa, kipengele cha kurithi asiweke tiki, wala hiki cha kujiandikisha asiweke, wala si maana kiandika tu yeye ni raia wa kuzaliwa, vipengele vingine viache wazi. Anaendelea na form. Kwenye form pia pale kinachokuja upande wa pili ni makazi. Kwa sasa hivi anakaa wapi kama nilivyosema, kwa sababu ni anafanya shughuli zake, yuko hapa Mwanza, anajaza makazi yake ya kudumu kuja anajaza. Kipengele cha mwisho kwa yeye, cha mwisho kasoro kimoja ni kumbukumbu zake binafsi. Zimeainishwa ziko nyingi pale. Tunahitaji nyaraka nyingi za hawa watu kadiri zinavyopatikana. Kwa sababu nitoe mifano. Mwananchi leo tunakwambia alete hizi nyaraka nyingi, kama anazo unaona ni sumbufu kuzileta. Lakini kuna majanga. Nyaraka anazo, hakuzileta kwetu. Kuna majanga ya moto, kuna mafuriko, kuna kuibiwa, kuna kupoteza, whatever the case.
Ndio.
Kama unavyofahamu, vyeti vikishatolewa vikapotea vikaungua, hakuna taasisi inayotoa vyeti mara mbili mbili kama vyeti vya shule. Kwa hiyo kumbe akishaleta kwetu anabaki na kumbukumbu ambayo iko salama zaidi, kwamba hata vile vingine vikipotea, vikiungua, anajua kabisa kumbukumbu zangu ziko NIDA. Moja inakuwa ni backup ya yeye mwombaji huyo. Lakini vile vile hivi vyeti vyote, kumbukumbu zote binafsi zina namba, na zile namba ndizo zinafanya mifumo mingine iongee. Kwa hiyo itafika mahali mtu akitaka kwenda sehemu kuomba kazi au kufanya taratibu zote zile, inaingizwa namba tu, tunajua taarifa zako zote ziko pale. Mimi nikiingiza namba nitajua vyeti vyako vya shule viko hivi, ulisoma wapi, sijui bima ya afya, wazazi wako, yaani kila kitu kitaonekana pale. Ndio maana tunaomba wananchi walete kadri wanavyoweza kuvipata.
Naam, Manase, tuzungumzie upatikanaji wa hii namba na umuhimu wake.
Na asante.
Umeweza kutuambia hapo mwanzoni, matarajio yenu ni wiki 2 hadi 3 mtu anakuwa tayari kashapata namba.
Yeah.
Upatikanaji wa hii namba na umuhimu wake kwa mwananchi ambaye tayari ameshajiandikisha.
Kwa spidi ya sasa hivi hata ndani ya wiki mtu anaweza kupata namba. Sure. Wiki moja, mbili, tatu, lakini kuna wengine ambao inaweza kaenda hata zaidi ya mwezi. Sasa tuchukulie amepata ndani ya wiki mbili ambayo ndio average. Akipata ndani ya wiki mbili, yeye yuko mbali na ofisi za NIDA. Kwa hapa Mwanza, mtu anakaa hapa Mwanza mjini anaweza asifeel sana hiyo.
Sasa na ngoja tu niende ofisi za NIDA nikaangalie. Lakini kuna watu ambao tukichukulia, nitoe mifano michache.
Naam, kabla ya mifano hiyo, tutakuja kuendelea hapo. Kwanza ngoja tuweke utuo, tujielekeze mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuangalia hiyo mifano na namna gani ambavyo mwananchi anapata hii namba.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Fahari ya Umma na ninaye afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoa wa Mwanza, Rafael Manase. Yako mengi ambayo tunaenda kuzungumza, muhimu ni kujua namna ambavyo wewe mtazamaji wa Mahaasin TV unaweza kupata hatua za mwanzoni hadi mwisho kuhakikisha unapata kitambulisho chako cha taifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga, tujielekeze kupoza kwa sekunde chache, punde tarejea tena kuendelea na kipindi cha Fahari ya Umma. Endelea kutazama Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tena katika kipindi cha Fahari ya Umma. Kama ambavyo nimeweza kufahamisha hapo awali, naye Rafael Manase, afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoa wa Mwanza. Naam, ndugu yangu Manase, tuendelee pale ambapo tumeweza kuishia. Mifano ile ambayo ulikuwa unatugea sasa, namna ambavyo Mtanzania ama mwananchi anapata hizi namba za kitambulisho.
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema kwamba tumejitahidi kama taasisi kwamba mwananchi aweze kupata, akishasajiliwa aondoe ile usumbufu wa movement kwenda kwenye ofisi za NIDA mara kwa mara, kwa sababu kuna gharama za muda, lakini pia kuna gharama za kifedha kutoka mazingira anayotoka kwenda ofisi za NIDA. Kwa hiyo basi tukaona mtu aweze kupata sasa kupitia simu yake ya kiganjani huduma mbili. Ya kwanza ni yeye moja kwa moja kujua namba yake, ambayo hii namba mwananchi anaweza akaipiga mwenye simu yoyote ile, mara nyingi ni Tigo, Voda na Airtel. Anaweza akapiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Baada ya hapo anachagua namba 3 ambayo imeandikwa ajira na utambuzi. Baada ya namba 3 atachagua namba 2 NIDA. Baada ya NIDA ataambiwa andike majina yote matatu, majina yake matatu kama alivyojisajili. Akishamaliza hapo anaambiwa andike namba ya simu aliyotumia wakati anasajiliwa, hata kama namba kwa sasa hivi huyu mteja haitumii ameshapoteza. Akishaandika akamaliza, mwishoni ni lazima simu ya line ya huyu mtu anayeomba kujua namba yake iwe na salio, iwe na muda wa maongezi, kwa maana ya vocha isiyopungua shilingi 100.
Sio zile ambazo tunatumia vifurushi vya
sio vifurushi na wala sio bando na wala sio zile M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, hapana. Ni vocha kama vocha isiyopungua shilingi 100. Akishafanya hivyo akamaliza, anaanza kupata message moja kati ya 4 na zote nitazisema kwa sababu ni feedback ambayo naipata.
Ndio.
Kwamba muda wa kupata majibu inategemea, inaweza kuchukua dakika 1, 2, nusu saa na kadhalika. Message ya kwanza ambayo ni kubwa inayotegemea, ataambiwa maombi yako yanaendelea kushughulikiwa, alafu kuna neno linatokea kubwa kwa herufi kubwa, NIN yako ni, kwa maana kwamba NIN ni National Identification Number. Namba yako tambulisho ya kitaifa ni hii.
Ndio ile namba ambayo ya kitambulisho.
Yes, ndio ile ambayo ukiangalia kwa makini inaanza na mwaka wa kuzaliwa, mwezi na tarehe, na kufuata takwimu 12 kule mbele. Kishapata ile namba, ina maana tayari kishatambulika, anaweza kutumia ile namba kwenda kupata huduma zingine zote anazohitaji kadri anavyohitaji. Message ya pili, huyu mtu anaweza kaambiwa akapata mrejesho kwamba fulani fulani bin fulani kwa majina yake matatu yale yale aliyoyasema. Tafadhali fika ofisi za sasa, tegemea isajiliwa wapi. Kama ni hapa Mwanza, anaweza kaambiwa Mwanza Manispaa. Kama Ni Lemela ataambiwa hivyo, Kwimba, Ngudu na kadhalika, au ofisi yote ndani ya nchi ya Tanzania alikosajiliwa, kwamba fika ofisi za NIDA maeneo alikosajiliwa ili akafanye kukamilisha zile taarifa zake. Na hapa Mwanza nikutolea mfano, kuna fomu nyingi baada ya kumaliza uchakataji wa awali, kuna fomu tulizitenga nyingi ambazo zilionekana zina kasoro. Kumbuka kipindi tulikuwa tunasajili mitaani, hatukuwa ofisini moja kwa moja. Kwa hiyo mwananchi kwanza kaja fomu ina kasoro, lakini huwezi kuigundua.
Naam, ndio.
Unapoanza kufanya uchakataji ndio unagundua kuna kasoro ambazo zinaonekana moja kwa moja kwenye fomu, na hii ilipo nchi nzima. Kasoro ambazo zinaonekana moja kwa moja kwenye fomu, zingine ziko kwenye mfumo. Kasoro ambazo ziko kwenye fomu tunaomba mtu aje azirekebishe. Ni kwanza tulikuwa tunatumia message au wananchi waje wafanye marekebisho, lakini wengine simu zao zishabadilisha, hawezi kupata message. Wengine wanatumia simu ambazo sio za kwao, lakini wengine fomu zilikuwa hazina namba za simu. Kwa hiyo tukachukua jukumu kuzirudisha tena zile fomu mitaani ama kwenye kata, yes, au serikali za vijiji.
Kwa serikali za mitaa.
Kwa hiyo tukaambia wenye viti kwamba wananchi wenye fomu hizi waje wazichukue, na wakiweza waje nazo ofisini mmoja mmoja kadri anavyoweza. Sasa kuna makosa au kasoro ambazo zinaonekana moja kwa moja kwenye fomu husika. Moja ni unaweza kukuta mwombaji hakusaini fomu yake. Mbili, kati ya mwenyekiti ama mtendaji, aidha aligonga tu mihuri ya kuandika majina yao ama hakusaini pia, lakini pia hata upande wa uhamiaji. Kwa hiyo makosa hayo ambayo yanaonekana kwenye fomu moja kwa moja, mwananchi anaelekezwa akamilishe ili alete. Kuna kasoro ambazo hazionekani kwenye fomu, zinakuja kuonekana kwenye mfumo. Sasa ndio mwananchi anaambiwa baada ya kufika ofisini. Kuna mmoja unaweza kukuta picha alipigwa, lakini ile picha haina ile hadhi vile vigezo ambavyo sisi tunahitaji picha iendelee mbele. Kwa mfano mavazi, kama nilivyosema, mtu anakuja amevaa nguo nyeupe na mtu alipiga picha, sawa, tushaelekeza watu wasipige picha tu nguo nyeupe, lakini akapiga picha. Jamaa sasa yule lazima tupige picha upya. Mwingine inaweza katokea bahati mbaya apige picha na singlet. Mwingine kapiga picha akaacha mdomo wazi. Zipo hizo picha. Kwa hiyo sasa picha ambazo hazikizi vigezo vyetu, kwa tuambia mtu arudie kupigwa picha. Na wengine kama nilivyosema, idadi ya vidole vilivyochukuliwa havikukizi, havikufika 6. Kwa mwingine tumwambia wewe bwana, tunakurudia ili tuchukue alama za vidole. Kwa kuna majibu mengine ambayo mtu anapewa akiwa tayari ameingia, ashafika ofisini. Sasa na wengine wale wenye utata wa majina, saa nyingine hapa ndipo kumwambia kwamba majina yako yana utata, kafanye 1 2 3 urekebishe majina yako. Sasa shida moja ambayo wananchi wanayo, majibu nitakayompa Abdalla akiondoka nayo anaenda kumpa watu wote, anaenda kuwapa watu wote kule mtaani kwamba nyie ili mwende NIDA lazima kwanza fanye 1 2 3.
Naam.
Ndicho wanachokuwa wananchi wengi wanadanganyana, naweza kusema hivyo. Kwa kila mmoja ana majibu yake.
Naam, turudi katika namna ya kupata kitambulisho. Umeweza kutuambia anaweza akapata moja ya jumbe tatu kati ambazo umeweza kuzisema, lakini kuna moja ya changamoto kubwa kwamba wananchi wanadai ama wanalalamika kwamba wanakatwa ile pesa, lakini majibu hayaji kabisa.
Nimeongelea ndio. Nilikuwa naendelea, nimejibu message ya pili, kuna message ya tatu na ya nne. Message ya tatu anaipata, anza kaambiwa taarifa zako hazijapatikana. Taarifa ambazo hazijapatikana ni kuna vitu viwili. Huyu mwombaji yeye mwenyewe hakumbuki majina yake kiusahihi. Yaani hakumbuki lipi lilikuwa la pili, lipi lilikuwa la tatu. Lakini kuna mwingine ambaye pia hajui, kama akina mama, hajui alisajiliwa kwa majina ya mume wake au ya babake. Lakini hata kama anakumbuka mwingine, hakumbuki spelling za majina yake. Kuna shida. Leo anaitwa Nasoro, labda anatumia double S, siku anaingia kwenye simu
Kwa maana herufi kamili za jina
yes. Kwa hiyo kwenye simu unapotafuta, hata kama umekosea spelling moja tu, huwezi kupata majibu, utaambia taarifa zako hazijapatikana.
hazijapatikana.
Ama namba ya simu aliyotumia haikumbuki. Kuna maana tupata hiyo message ambayo imeandikwa taarifa hazijapatikana. Message ya tatu ni inaambia kwamba maombi yako yanaendelea kushughulikiwa. Inawezekana maombi ya mteja hana kasoro yoyote, lakini mfumo bado hujatoa namba.
Kwa huyu, naam.
Yes.
Kwa huyu wa aina ya pili mnamsaidiaje?
Hawa wote ukiacha yule ambaye amepata NIN moja kwa moja, hawa ambao ameambiwa kwamba fika ofisi za NIDA, of course lazima afike ili arekebishe fomu yake. Hawa ambao taarifa zao hazijapatikana huwa lazima afike ofisi za NIDA. Akifika ofisi za NIDA pia ni mtihani mkubwa. Anza kaja ana kadi ya mpiga kura, ana leseni, sengine ana cheti cha kuzaliwa. Vyote anavyo mwenyewe, lakini vyote vitatu vina majina tofauti. Sawa? Kwa hiyo sengine unajaribu kuingiza initials za majina yake mpaka mahali unaandika tarehe na mwezi wa kuzaliwa, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Utakuja kukuta kwenye mfumo sengine na kitambulisho chake kipo, lakini majina ni tofauti na anayoyasema. Kwa hiyo hivyo, kwa wale ambao wamesema taarifa zao hazijapatikana, wafike tu ofisini. Sasa maana anaingia gharama mbili, ya kwanza ndio aliyokatwa, lakini ya pili ni yeye ya kuja ofisini ili apate majibu ya mwisho akiwa ofisini.
Kwa akifika ofisini, kwa kuna mwingine huwezi kumuona kabisa kabisa. Baadaye unampa fomu ili msajili upya. Sasa unamsajili upya, baada ya muda mfumo unakuambia mtu ashasajiliwa sehemu nyingine. Unajua unaona kweli majina yote matatu ni tofauti. Kwa unaambia kwa sababu sisi huwezi kupata vitambulisho viwili kwa mtu mmoja. Kwa bwana anamwambia bwana, kumbe usajiliwa kwa majina haya, kachukua kitambulisho chako au chukua kitambulisho chako hiki. Basi.
Na nilikuwa nataka tuzungumzie hapo kwa mtu ambaye tayari kashafanya usajili, labda zoezi lilimkuta wakati yuko mkoa fulani na sasa hivi linamkuta tena akiwa katika mkoa mwingine, lakini kule hajapata kitambulisho, au labda tuzungumzie kwanza kwa huyu ambaye amefanya usajili mkoa mwingine na sasa yupo katika mkoa mwingine, lakini kule hajapata, anaona kwa sababu sijapata, ngoja nikajisajili tena hapa
Sema kuna wananchi wengine ni wa kweli, akifika tu anakuambia mimi nisajiliwa sehemu fulani. Lakini mwingine akifika hasemi. Sababu unajua ukimwambia hivyo kwamba utamlazimisha arudi wapi?
kule aliko.
Kule kwa chuo. Si kimsingi popote uliposajiliwa taarifa zako utazipata ofisi yote ya NIDA. Taarifa kama taarifa, lakini kitambulisho kitaenda kule ulikosajiliwa. Yaani unaweza kama umesajiliwa Lindi, kama maombi yako yashafanyiwa uchakataji, ukifika Mwanza tutakwambia maombi yako haya namba bado, ama maombi yako haya namba ishatoka, kitambulisho bado, ama namba yako hii kitambulisho kimeshatoka na kiko sehemu fulani. Sasa mtu anakipataje kitambulisho chake? Na anakuambia kabisa mimi Lindi sirudi tena. Sasa nakipataje kitambulisho? Huyu mtu tunamsaidia. Tutamsaidia ni kwamba kule Lindi alikotoka bila shaka na ndugu na jamaa na marafiki wote alio nao. Awasiliane na ndugu yake yoyote ambaye yuko Lindi. Kigezo kikubwa cha yule mtu anayewasiliana naye au tayari ameshakuwa na kitambulisho cha taifa. Kwanza kamuomba yule mwenye kitambulisho cha taifa amchukulie kitambulisho chake kule Lindi. Akishachukua, sasa hawa wawili wao watapanga namna gani yule atumie kitambulisho kimkute.
Namna gani ya kukipata? Naam, tumzungumzie mtu ambaye ameshapata kitambulisho cha taifa, lakini kwa harakati za hapa na pale ama kwa namna moja ama nyingine amepoteza.
Yes. Mtu aliye yes.
Huyu anapitia hatua gani ama anapitia hatua gani hadi kukipata tena kitambulisho chake?
Mtu aliyepoteza kitambulisho kama taratibu zilivyo. Ukishapoteza kitambulisho au nyaraka yoyote ambayo inakuhusu, cha kwanza lazima uripoti polisi. Lazima mtu uripoti polisi. Kwa hiyo anaripoti polisi kwanza. Wengine huwa wanaanzia ofisini kwetu, sababu na sisi tuna ripoti za kwetu. Akianzia hapa tunampa fomu kisha kama amepoteza kitambulisho ili aende polisi akapewe lost report. Akishapata lost report anaenda ofisi yote ya NIDA. Na ni popote kama achukua kitambulisho, tuchukulie kitambulisho, tuchukue labda chukulia Mbeya, kakupotezea hapa. Bado huduma ya kupata kitambulisho kingine atakipatia hapa. Alichokuwa kufanya cha kwanza ni hiyo lost report anakuwa nayo. Cha pili lazima akalipie. Kwa hiyo tunamtengenezea control number, aenda kulipia benki shilingi 20,000 kwa bei za sasa hivi. Lakini zikibadilika pia ataambiwa zibadilika ni bei ni kiasi gani. Akishalipa 20,000, kwa anarudi ofisini kwenye ofisi ya NIDA akiwa na receipt ya benki ya 20,000 pamoja na lost report. Akifika hapa sisi tunachukua tuangalie taarifa zake kwenye mfumo, tutaendelea na usajili wake. Lakini usajili huo hajazi fomu tena. Ni kitu kidogo tu anafanya, tunamalizana naye, tunaambia bwana, lakini pia tunakuja tunamuuliza kule mwishoni, leo uko Mwanza, kitambulisho cha kwanza ulikichukulia Tanga. Je, unataka kitambulisho kipya kikije hapa au kiende wapi? Hata tuambia. Sema nikichukulie Mbeya, kwa akienda Mbeya atakikuta. Akisema kimkute hapa Mwanza, kitamkuta hapa Mwanza.
Na umezungumzia issue ya control number hapo, labda hebu kwa faida ya mtazamaji, hebu tufafanulie kidogo.
Control number. Siku za nyuma tulikuwa tunalipa kwa kutumia account number. Sawa? Lakini mifumo ya serikali sasa hivi ya malipo karibia yote imebadilika. Kwa hiyo ili mwananchi alipe lazima kwanza utengenezwe control number. Nafikiri ni malipo yote ya serikali kwa sasa hivi. Kwa hiyo unapokuwa unafika kama taasisi pia hatukupi account number ukalipe. Unakuja tunaingia kwenye mfumo tunatengeneza control number.
Kwa maana hii control number ndo ataitumia badala ya kutumia namba account.
Yes, kwa kienda benki ile sehemu kwenye ile pay slip baada ya kuandika account number andika control number. Kisha control number atalipa. Akirudi hapa na mimi moja kwa moja naiona hela kwenye mfumo aliyolipa. Kwa na mimi pia sasa stakabadhi ya serikali imekuja na print kutoka kwenye mfumo kwamba kweli umelipa. Kwa hiyo stakabadhi hapa na kweli hapa inakuwa kujiridhisha moja kwa moja kwamba kweli afanye amelipa.
Muda gani anaweza akakaa huyu ambaye amepoteza kitambulisho na tayari kashafanya malipo na nini, kashakuja kujisajili tena au kashakuja kuwasilisha hapa, muda gani anaweza akakaa hadi anapata kitambulisho?
Inategemea siku wiki mbili mpaka mwezi. Wiki mbili mpaka mwezi.
Naam, mwanzoni kabisa uliweza kutuambia kwa muda mchache sana uliweza kutuambia kwamba lazima ajaze kwa wino mweusi. Labda kuna mtazamaji anaweza akajiuliza huu ni usumbufu, labda kuna umuhimu gani?
Sababu kubwa za mtu kujaza kwa wino mweusi ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba nafikiri mtangazaji ushawahi kwenda stationery kutoa kopi nyaraka zako. Ukiandika notes kwa wino wa blue Na kwa wino mweusi kaenda kutoa kopi. Utamkuta yule operator wa ile mashine wakati anatoa kopi kwenye wino mweusi hapati shida sana. Lakini akitoa kwenye kopi ambayo ni wino wa blue, utaona paka kama anaongeza wino fulani. Kuta anatoa kabisa, anaangalia anarudia tena. Kwa maana kwamba ule mwanga unaopiga na kuchukua zile taarifa za mtu kwenye wino mweusi inatoka vizuri zaidi kuliko kwenye blue. Na sikumbuka hizi fomu watu tunaziskani.
Naam.
Kwa hiyo tunavyoziskani zinapigwa na ule mwanga. Kwa hiyo ule wino mweusi inaonekana vizuri zaidi kwenye mfumo kuliko wino wa blue. Hiyo ni ya kwanza.
Naam.
Sababu ya pili, hizi nyaraka za watu za kazi zihifadhiwe miaka mingi zikae. Sawa? Kafanye research kidogo hata kwenye madaftari kama umeyatunza toka shule. Notes ambazo ziliandikwa kwa wino wa blue, kwa wino mweusi. Utakuta zile ziliandikwa kwa wino wa blue zinatia, yani kama zile zinafutika zinapotea. Lakini wino mweusi unakaa kwa muda mrefu kwenye nyaraka za serikali, kwenye hizo nyaraka.
Naam, shukrani sana kwa faida hiyo. Na Manase, kwa sekunde chache, neno lako serikali, wananchi na kwa ujumla wale ambao bado hawajapata kitambulisho ama wameshapata kitambulisho, kwa wananchi kwa ujumla.
Ndio. Mimi naweza kuanza kwa serikali kama nilivyosema. Awali ya yote kwanza nitoe pongezi na jitihada kubwa zilizofanyika na uongozi wa awamu hii ya tano, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu ni katika kipindi chake ambapo sasa hivi nchi nzima mazoezi yanafanyika, lakini pia ametupa support kubwa. Nafikiri unaona kwa Mwanza tuna majengo mazuri, lakini pia yanaendelea kujengwa ofisi za NIDA kila wilaya. Na itajengwa yani kila wilaya na kwa nchi nzima. Nakumbuka tuna wilaya zaidi ya 151 majengo yanajengwa. Na serikali imekuwa ikitusupport kwa namna yote, nafikiri nanyiwe mnaona. Lakini pia imetusaidia kuhamasisha wananchi. Kwa hiyo imetengeneza hata thamani ya kitambulisho inaonekana. Hiyo ni shukrani yangu kwa serikali. Lakini kwa wananchi kwamba kuanzia sasa na kuendelea wawe makini kwao na kwa wazazi wao kuhusu matumizi ya majina yao. Wengi na wagharimu sasa. Kuna watu ambao inafika mahali wanakwama kupata huduma kwa sababu ya kuchanganya majina. Na niseme hivyo kwa sababu pia kuna watu wanahangaika muda mrefu sana na wanakwama kupata huduma fulani kwa sababu tu wamechanganya majina yao. Na sasa hivi kwa sababu ni mfumo umeshajengwa na itaendelea kufanya kazi, wawe na consistency, yani wawe na majina ambayo ni hayo hayo muda wote. Lakini 9 10 waendelee kutupa ushirikiano, kwa sababu vitambulisho tunavyovitoa, niseme tunatoa vitambulisho vya aina tatu. Waendelee kutupa ushirikiano kwa mtu ambaye wanakuwa na wasiwasi naye. Sawa, tuna idara ya uhamiaji ipo, lakini sisi kama taasisi, kama watendaji ni wachache na hatufahamiani zaidi na wananchi kuliko mwananchi ambaye anaweza kuwa amepanga ama ana mahusiano ama ana urafiki na mtu ambaye si raia. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakituambia kupitia simu zetu ni kwamba fulani bin fulani mimi namfahamu, aidha nimesoma naye au kwenye moja mbili tatu, naomba mumchunguze vizuri. Kwa hiyo tunapata simu nzuri ya kuanza kufanya kazi baada ya kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Na mwisho wa zoezi.
Zoezi halina mwisho. Zoezi halina mwisho. Hii zoezi ni endelevu na ndio maana tuna hizi ofisi. Kuna wale, yani halina mwisho, na ndio maana kila siku tunaendelea kusajili watu, na kuna watu ambao leo alikuwa na miaka 18 kisha kutimiza anachukua fomu anasajiliwa. Kwa hiyo zoezi hili lipo na litaendelea kuwepo kama taasisi zingine zote za umma zilivyo.
Na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe pia kushiriki nami ndani ya kipindi, lakini nikutakie kila la heri katika kutekeleza majukumu yako kuhakikisha wananchi wanapata kitambulisho cha taifa.
Asante sana, nakushukuru. Nakushukuru sana mtangazaji. Nakushukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, nilikuwa na ndugu Rafael Manase, afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoa wa Mwanza. Kama ambavyo umeweza kumsikia, mengi ameweza kuyazungumza. Muhimu tu mtazamaji, yale ambayo ameweza kuyasema na kuyazungumza yachukue kisha uweze kuyafanyia kazi. Lakini bado niko ndani ya ofisi za NIDA mkoa wa Mwanza katika wilaya hii ya Nyamagana. Mara baada ya kutoka hapa tunaenda hatua nyingine kuweza kujua mtazamaji shughuli namna ambavyo zinaendelea katika ofisi hii. Muhimu tu ni kutaka kuendelea kuwa nami ndani ya kipindi hiki cha Fahari ya Umma, ukiwa nami mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, piga picha yangu na Abdurrahim Salum Japani. Endelea kuwa nami. Na mtazamaji, mara baada ya kuweza kumsikia Rafael Manase yale ambayo ameweza kuyazungumza, tuko sehemu hii ambayo ataweza kututambulisha wapi ambako tupo.
Asante ndugu mtangazaji, hili ndio eneo letu la mapokezi hapo mteja anafika hapa kwanza.
Wanakuja watu wa aina tofauti, kuna wale kuja na fomu zao zile ambazo tulilisha mtaani, na wengine wanakuja kwa ajili ya kusajiliwa kwa mara ya kwanza. Kwa fomu hizo zinakusanywa, wakifika hapa huwa tunaangalia kwenye mifumo, wale ambao namba zao zimetoka tunawapa, yule ambaye anatakiwa akapige picha anaambiwa na kadhalika. Au ambaye kitambulisho kipo pia anaweza akachukua akasaini kwa daftari hilo hapo, kisha kaendelea na taratibu zingine.
Naam, labda mbali na hayo ambayo umeweza kutueleza, kipi kingine ambacho mtazamaji anahitaji kufahamu pindi atakapofika hapa? Shughuli gani ambayo inafanyika hapa?
Hapa kimsingi ni mapokezi. Kwa majibu mengine yote ya msingi yanatolewa hapa. Na kama kuna yale ambayo yana ziada huwa wanaelekezwa kuje pale kwenye ofisi yangu. Lakini majibu ya mwisho mengi yanapatikana hapa kwamba namba imeshatoka chukua, au unatakiwa urudi kupiga picha, unapeleka chumba cha picha, kitambulisho chako kimetoka, kachukua kitambulisho chako. Ni hayo.
Na mara baada ya hapa, wapi ambako ofisi nyingine muhimu ya NIDA inapatikana katika maeneo ya?
Ipo chumba hiki ambacho kwa ajili ya kupiga picha. Ndio kwa tunaweza kufika tukiona. Tunafanyia usajili. Hiki ndio chumba ambacho tunafanyia usajili hapa, kwa maana ya kupiga picha, kuchukua alama za vidole pamoja na kusaini. Tuna mashine ziko 4.
Naam, mtazamaji akipenda labda kufahamu mbali na kupiga picha na kuchukua alama za vidole, shughuli hii huwa kwa muda gani mtazamaji nani mwananchi anaweza akakaa humu ndani na kukamilisha ratiba zake?
Kwa mtu mmoja kusajiliwa, kwa mtu mmoja kusajiliwa ni ndani ya dakika 5 mpaka 10, inategemea na kama fomu yake imejazwa vizuri, na maana yeye hahojiwi mara muda mrefu. Kwa hiyo inarahisisha. Kama fomu yake ina mapungufu, anaweza akachelewa kidogo. Kwa sababu unaweza kukuta imefika sehemu aliyozaliwa, alichokijaza yeye kwenye mfumo wa kipo, kwa unaweza kumhoji tena moja kwa moja, kwa anapoteza muda mrefu pale. Lakini kama fomu yake imejazwa vizuri, dakika 6 mtu mmoja ameshamaliza, anaweza katoka.
Na fomu ambazo zinafika hapa, na kama ambavyo umeweza kutuambia pale mwanzoni, moja ya changamoto ambazo zinapatikana katika chumba hiki bila shaka ndo masuala mazima ya mavazi na pamoja na vidole.
Ndio. Yeah, ndio. No, utaona wengi ambao wanapiga picha saizi wamevaa nguo ambazo nilizisema toka awali, hawajavaa nguo ambazo haziendani na vigezo ambavyo tumeviweka. Yeah. Kama hivyo tunachukua alama za vidole kwa mikono yote, kwa vidole vyote 10 kwa mikono yote miwili, lakini pia akishamaliza kuchukua alama za vidole anakuja kusaini kwenye saini ya kielektroniki hapo. Akisha saini hapo, kimsingi anakuwa ameshamaliza, lakini baadaye huwa anakuja anaonyeshwa kwenye skrini hapo hapa kuonyesha kwamba majina yake yako sahihi. Kama kuna shida anaweza kusema majina yangu yaliandikwa hivi. Kwa hatua za awali za uhakiki anahakiki majina yake hapa kabla tujasave.
Mwananchi anaweza akapigwa picha akasema labda picha hii sijaipenda jinsi ilivyotokea, nipigwe picha nyingine.
Ndio. Ndio, ndio. Ana haki ya kusema mimi hiyo sijaipenda, naomba nirudie. Ndio sababu hasa za kumuonyesha picha umeipenda na jinsia yako niko sawa, majina yako sawa. Akisema kile kitu kiko sawa ndo tuna save. Ukishapiga picha saizi, akishapiga picha atakuja kuchukua alama za vidole hapa.
Na ukuta bila shaka uliweza kutuambia ndio huu ambao unatumiwa, na ndio maana wananchi wanashauriwa wasivae nguo nyeupe.
Yeah, ni ukuta ambao ni mweupe moja kwa moja. Hapo ana saini ili kupata saini yake ya kielektroniki ambayo inakuja kutokea pia kwenye kitambulisho. Baada hapo anaambiwa aweke alama za vidole kama hivyo unavyoona. Kwa hapo tutachukua vidole vyote 10 kama unavyoona, ameanza na vidole 4 vya mkono wa kulia. Uzuri hapa mkono wote unaweza kuanza nao. 4 mkono mmoja, 4 mkono mwingine, unamalizia na vidole gumba.
Labda kwa faida ya mtazamaji, kwa nini ameweka mikono yote miwili, kaeka mkono wa kushoto, kaeka mkono wa kulia, kisha kaeka tena mkono wa kushoto?
Tunachohitaji ni kuchukua alama zote za vidole 10 vya mkononi kwa ambaye anavyo. Ndio, kwa maana tunachukua hivyo. Kwa hiyo kwa sababu pia ni eneo ambalo ni dogo, kwa hiyo inaenda kwa awamu. Tunaanza 4 vya mkono wote na mkono mwingine 4, tunamalizia na gumba vyote viwili kwa ambaye anavyo, lakini kama hauna basi tunajua cha kufanya.
Kuna utaratibu mwingine.
Ndio, ambao mfumo pia unaturuhusu kufanya hivyo. Kwa kama hapa kisha saini, hatua ya mwisho atakayofanya, akishafika mwisho atamuonyesha taarifa zake pale kwamba muonekano wa kitambulisho chako utakuwa hivi, majina yako, picha yako, hii picha umeipenda. Kama akisema sipendi picha, siipenda, anaweza karudia kupiga picha. Hivyo. Kwa anaweza kaangalia majina, jinsia yake, Kama yako sawa, au picha yenyewe kama ameona picha sijaipenda anarudia kupiga hapo, kwa sababu bado hatujasave, kwa tunaweza tukafanya marekebisho yoyote. Kwa tayari taarifa zake zimeshakamilika. Kwa baada ya hapa sasa, huyu mtu anapewa kitu kinaitwa Enrollment Reference Number. Wananchi wengi walikuwa wakichanganya, baada ya kusajiliwa hapa anapewa kitu tunakiita ERN. Tarakimu hizo namba ziko zaidi ya 21. Sasa kuna mwananchi mwingine anakuwa anajua kwamba hiyo ndio namba yake ambayo atakayofanyeje aondoke nayo. Sio hiyo. Hiyo ni namba ya usajili kwamba sasa hivi zimeshasajiliwa. Kusema namba ya udahili kwamba huyu tumeshamdahili tayari. Kwa hiyo ni kumbukumbu yetu. Na kumbukumbu yetu unaweza kama hatujachakata taarifa zake unaweza kuiona kwenye hapa hapa nje hapa haiwezi kuonekana. Lakini baadaye tukishachakata taarifa tukamaliza tutakuja kupata ile NIN sasa.
Na mwananchi anajuaje kama kitambulisho changu mimi tayari kimeshatoka?
Kuna mawili. Moja, wengine tulikuwa tunatumia message kwamba vitambulisho vimetoka. Pili, yeye mwenyewe anaweza kufanya jitihada za makusudi kuja kuuliza. Lakini tatu, vikishakuwa vipo, umeona maboksi mengi haya yameandikwa kata. Kwa sababu wengine watu wanapita na watendaji waje wavichukue ili wawapelekee. Mteja akichukua vitambulisho na pia wana orodha ya watu vitambulisho ambavyo vimechukua kwa wakati huo. Kwa hiyo wanaenda kuchukulia kwa wenye viti wao. Kwa hiyo ni yeye aidha kufika kwa serikali ya mtaa kuulizia au kufika ofisi za NIDA kuulizia.
Na pindi mwananchi atakapokuwa anakwenda kuchukua kitambulisho, kuna nyaraka yote ambayo anatakiwa kwenda nayo?
Anaweza kwenda na kitambulisho kama tu reference ya kulifaa majina yake, lakini sio lazima. Kwa sababu hatuhitaji, tunahitaji sisi ni yeye mwenyewe. Kwa sababu sasa kitambulisho kwa sababu ya majina, anaweza kusema majina haya ambayo hakuandika kule ili tuweze kumtafuta kile. Lakini akifika kusema majina yangu ni haya, tuingie kwenye mfumo, na tumpe kitambulisho kwa sababu sikitasoma, yani kama vidole. Lakini pia anapoenda kwa mwenyekiti kule mtaani, atakuwa ile na kitambulisho ili mwenyekiti aweze kumuona moja kwa moja. Kitambulisho chochote, lakini pia kule si wanafahamiana, isitoshe. Huyo ndo fulani, chukua saini hapa, achukue kitambulisho chake anaondoka.
Naam, kwa zoezi ambalo lilikuwa linafanyika mwanzoni, mwananchi alikuwa akishamaliza anapatiwa karatasi kama na kwamba risiti hivi ambayo inamrahisishia yeye kupata kitambulisho. Labda zoezi kwa sasa hivi liko vipi?
Zile risiti zilikuwa zina fomu maalum. Hizi fomu hazina barcode ambazo ni nyeupe, tunazitumia saizi. Zile ambazo ni za kijani, zile ndio zilikuwa zina kile kisiti cha pale juu na kile wewe kinasoma kwa barcode reader. Lakini kwa sasa hivi sasa yeye kisha basi tu anakuja tu na majina yake kwamba ishasajiliwa. Sasa hii pia inatupa wakati mgumu saa nyingine. Mtu anasema mimi nisajiliwa, wakati kumbe hakusajiliwa. Sasa kusema kwa sababu hana reference. Lakini kama ile awali tulikuwa tunazia fomu za kijani ilifu ya pale juu ilikuwa ni rahisi. Na ile huwa ni rahisi kwa sababu sasa tuangalie na majina ya mtu. Tunaingiza tu zile namba basi tunajua.
Shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo ndio tunaikautua kipindi cha Fahari ya Umma kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu nilikuwa na afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoa wa Mwanza, ndugu Rafael Manase. Yako mengi ambayo tumeweza kuyazungumza, kikubwa kama ambavyo wameweza kusema, wewe mtazamaji ni kuweza kuyachukulia na kuyafanyia kazi. Mimi sina la ziada kutoka katika ofisi za NIDA wilaya ya Nyamagana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdulrahim Salum Japan, pamoja naye Salmin Abu Hudhaifa. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Hadi siku na wakati mwingine tena apendapo Maulana insha Allah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.